Ni kwema mbeleni. Oh, haleluya, ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, wimbo wetu na ushindo, ni kwema
Kwema mbeleni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaonaje hapo mbele?
Kwema.
Ni kwema.
Kwema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Orandi hambere yao.
Halahe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mafuta ingine ni ndogo wanaweka kwa gari, alafu hao watu wenye kutengeneza wanasema weka vizuri, maana mbele ni kwema. Na leo tuna mafuta yanayotoka juu, jiandae kuyapokea ya kufanya kuwa kwema mbeleni. Karibu mtumishi wa Bwana. Amina. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, Mfalme Mungu mwenye rehema, Mungu mwema, tunalitukuza jina lako mchana huu mwema ambao umetuandalia. Baba, una sababu kuweka ibada katika mji huu. Baba, umekisha kumtenga mtumishi wako, weka neno ndani ya moyo wake Jehova, tayari kuligawa. Fungua mioyo yetu, fungua nafsi zetu, ili ya kwamba neno lako lipate kibali. Bwana majeshi, nasimama kukataa, kukemea na kuharibu kila nguvu zote manaweza kuja kinyume cha anga hii, ili neno lako lisipate kibali. Ninakataa nguvu hizi katika jina la Yesu, tukapate kushindwa. Baba, tunamuinua mtumishi wako, mtumie kuwa chombo chako. Asante Jehova kwa sababu unatenda tusiloliomba, tuombee nani katika jina hili safi tunameta na kuomba. Amina. Amen.
Ni wasalimu wa mjambo.
Jambo.
Asifiwe Yesu. Naitwa Kenyani. Nimekuja kupitia kwa Mama Tafroza pamoja na mume wake, washiriki wetu wa Gasianga PAG kule Goibei District. Poleni, jipeni moyo na familia kwa jumla. Yesu awainue. Taka tena nishukuru ofisi ya Kibigoi kiongozwa na askofu wetu kwa kazi ambayo mnafanya. Yesu awatie nguvu. Siku moja tukutane kwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna baraka wakati mmeimba nimeona kama watu wanaenda mbinguni. Wakati mmeimba tu, na kweli sifa tena ni safi. Nikatamani Yesu ashuke twende, kumbe bado kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nishukuru Wabasi ameuliza maswali, watu kweli wanataka mbinguni. Kitu ambacho alinishutua nayo ni kwamba ati kufikia Jumamosi watu wanaanza kukasirika. Jumapili ni vita tu, ni kama kulazimishwa. Lakini kuna wimbo huwa inanifurahisha, anasema muteteni
Ndiyo askari, inueni bendera, mukae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki. Mtawane vitani, yeye
Amen.
Amen.
Mteteeni Yesu, si ndio? Asifiwe Yesu.
Amen.
Nataka nisome tu. Nimesema mahali mtu akilala kama huyu mama, wapendwa, heshima lazima iweko, kwa sababu tunaweza kuwaita mashujaa kwa sababu wamepigania Injili mpaka saa hii, Injili bado inaendelea. Kwa hivyo mtu anapolala amepigana vita, kuna wale amepitia mikononi mwao, wamejua ushuhuda wake mzuri, na wanapotoa ushuhuda Wale labda hatukumwaona tunasema amen. Na mama mmoja amesema wakati mnapotuona hivi, mpaka akalia. Yaani ni kwamba unapomuona jinsi alivyo kwa wakati huu, unaweza ona huyu si mtu ama hajachangia lolote, lakini anakumbuka mahali ambapo Kristo aliwatoa.
Amen.
Wapendwa, mtu akilala akiwa ndani ya Kristo, ibada yake iheshimiwe.
Amen.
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 Awe mzee awe mama, kwa sababu lengo ilikuwa ya kwamba nitakapomaliza kazi yangu, na neno linasema nimevipiga vita, imani nimeilinda.
Vilivyo vizuri.
Kwa hiyo baada ya hayo, anapomaliza maisha ya hapa duniani, anaenda kupokewa taji.
Amen.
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 Na hata mimi natamani hivyo, kwa sababu kazi tunayoifanya si bure.
Amen.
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 Nataka niwaombe tu neno moja. Ukiwa na mtu anakuongelesha, mwambie tabia mbaya. Natangazia tena, naongeza volume. Ukiwa na mtu anakuongelesha kama wale, waambie tabia mbaya. Haistahili hivyo. Na mnatupa kazi ngumu wakati mwingine wachungaji wananyamazisha watu, nyamazeni, nyamazeni kwa ibada. Tunasukuma kitu ambacho mtu alipanda, kwa sababu kwa matanga hakuwa mtulivu. Kwa matanga alikuwa watu wanaongea na yeye anaongea, na kwa sababu Biblia inasema matendo ya mtu yatafuatana pamoja naye. Kwa hivyo huwezi control mpaka kanisa liwe vizuri ama ibada iwe nzuri, na mtu huyu alikuwa kisirani. Kwa hiyo ukiona mtu anakuongelesha, umwambie usisumbue ushuhuda wangu wa mwisho,
Amen.
wachana na mimi.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Vile mtu alivyoamua kuokoka peke yake, hivyo ndivyo atakavyoenda. Mimi natamani nitakapolala wakati wangu niende na ushuhuda ulio mzuri, ibada yangu iwe tulivu, kwa sababu mimi mwenyewe sijakubali mtu aniongeleshe wakati tuko kwa ibada, hata kanisani. Kwa kanisa ambalo niko nimewaambia, ukiona mtu anakuongelesha wakati wanahubiri, wakati wanahimiza mambo ya kanisa, toka hapo, ataharibu safari yako ya mwisho. Amen.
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 Ubaya tu unasahau mkono nyumbani. Amen.
Amen.
Kumbe uko nao. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Baba, siku moja nataka nikumbushe jambo.
Amen.
Tulipokuwa kwa maombi mahali tulikuwa na wewe kitambo, ilikuwa ya kwamba tulilie kanisa, tusikie Roho wa Mungu, na ikawa hiyo ndio ilikuwa maombi yetu.
Yes. Yeah.
Sijui tulipowachana ungali unakasa hivyo.
Amen.
Najua ni hivyo kwa sababu kama ungekuwa mtu kafu ungepewa uongozi. Mungu alijibu maombi yetu.
Amen. Kabisa.
Amen.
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 Na ndio hii Mungu amekuwekea kwa mikono.
Yes.
Hakuna nafasi nyingine.
Amen.
Ujue tu sasa kile utapeleka ni ripoti.
Report.
Na ukumbuke maombi ambayo tuliomba wakati mmoja na wakina Kenyani.
Amen.
Ilitimia na nilifanya nini?
Amen.
Kwa hiyo weka njia ya kwenda mbele.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshukuru, nimeona Pastor Masi Kisumu tena tulikuwa tukikasa hivyo.
Amen. Sasa hivi.
Na watu wa Manyatta nimewaona. Labda nilitoka huko wakasema amekufa, bado sijakufa, mimi ndio huyu. Uzuri ni kwamba tumekutania na nyinyi huko. Huyo pastor amenitoa mara mbili. Natoka kwa kanisa, yeye anaingia. Mimi naenda kwa yake anaingia. Asante kuona pastor.
Amen.
Wao wanasema wanawake, simama wakuone.
Amen.
Mwanamke wa town.
Yeah. Yes.
Asante, karibu huko Reserve, tunaendelea. Amen. Yesu angali anafanya nini? Kazi. Nashukuru Mungu. Nina wimbo ambao ndio huwa napenda. Nafurahi moyoni mwangu, Yesu ameniambia, tulia usiwe na hofu mwendoni mwa maisha. Yesu, Yesu, Yesu ni jina tamu limeniridhisha katika mwendo.
Yesu
Tamu.
katika mwendo wangu, atarudi kutoka mbingu ili anikaribishe, na tutapita kwa mawingu, ataniwasilisha. Yesu, Yesu, Yesu
Ni jina tamu sino.
imeniridhisha katika mwendo wangu, hatarudi kutoka mbingu ili anikaribishe, na tutapita kwa mawingu, yeye ataniwasilisha. Yesu, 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 ni jina tamu
Yesu, jina tamu.
limeniridhisha kweli katika mwendo wangu. Amen. Amen. Asifiwe Yesu. Nasoma kitabu cha Ayubu. Ayubu 36 mstari wa 5, mstari mmoja tu. Bibi director, najua wewe ndio huwa unasoma mambo ya kilugha. Yaani Mungu alikupatia sawa. Paza sauti tena isikike.
Henza Nyasaye abeye wizingulu syalegeriza ku mundu wosi mba abe wibunyali n'izingulu zizye nilimanyiriza. Ngarukira. Henza Nyasaye abe n'izingulu syalegeriza ku mundu wosi mba abe n'ubunyali n'izingulu zilimanyiriza. Mwami agase mang'oda.
Amen.
Wale hawaelewi kilugha, Kiswahili inasemaje?
Tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote. Ana uweza katika nguvu za fahamu. Bwana bariki andiko.
Rudia tena.
Tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote. Ana uweza katika nguvu za fahamu.
Bwana abariki andiko. Tazama, Mungu ni nani? Tena sema Mungu ni
Mama hodari.
wala hamdharau mtu yeyote. Kumbuka, mtu hodari, wakisema wewe ni hodari, una nguvu zaidi kuliko wengine. Kwa hivyo Mungu ni hodari, Mungu wetu ni hodari. Na kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba Mungu wetu ni hodari, lakini amesema wala hamdharau mtu yoyote.
Yeyote.
Licha ya yeye kuwa hodari, hana madharau. Ambia mwingine, Mungu hana madharau.
Mungu hana madharau.
Sawa. Mungu ni hodari. Nilikuwa nikiangalia kwa nini Mungu ni hodari. Yeye ndiye aliyeumba mwanadamu kwa mfano wake. Ana uwezo kwa dunia yote, kwa ulimwengu wote. Lakini kitu ambacho Mungu anasema yeye hamdharau mtu yeyote. Kwa nini? Alimuumba kwa mfano wake.
Wake.
Akaweka mwanadamu anapozaliwa yeye aishi. Mwanadamu aishi. Uwe haujakubali Mungu, uwe umekubali Mungu, Mungu hakudharau. Mungu hana madharau. Labda sisi wenyewe kama wanadamu ambao tuliumbwa kwa mfano wa Mungu tunaweka madharau kwa watu wengine. Lakini Mungu aliyeumba mimi na wewe hana madharau na mimi, hana madharau na wewe. Kwa hivyo ukijua Mungu Kuumba kwa mfano wake hana madharau. Na hata hivyo mtumishi mmoja akahimiza mwingine akamwambia, tangia sasa ama tangu sasa usiwache mtu akudharau. Amen. Ambia mwingine wache madharau.
Acha madharau.
Wache nini?
Madharau.
Uwe mkubwa, uwe mdogo, uwe mnono, uwe mkonde. Ikiwa Mungu hawezi kunidharau, wewe utadharau mwingine kama nani?
Yes.
Labda unaweza kaa uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tena ana nguvu na ufahamu wote kwa wanadamu, lakini anakuangalia tu. Kitu ambacho nimekuja kugundua, wakati Mungu aliwachilia wanadamu akaona ya kwamba wakae tu, Mungu hamdharau mtu, akaona watu nikitaka niwaweke katika hali ya kunijua mimi ni Mungu wao, licha yao kuwa wanadamu na mimi ni Mungu, nikiwawacha waendelee kukaa hivyo watajivuna sana. Akaweka kitu akasema, niweke kitisho mbele yao. Kitisho. Narudia tu kusoma. Mungu hamdharau mtu, lakini mwanadamu akijitawala, Mungu akaona aweke kitisho. Anaweka kitisho katika Zaburi 9 mstari wa 20. Aweke kitisho ndio mtu ajue kumbe mimi ni mwanadamu kama wengine. Umepata? Zaburi 9 mstari wa 20. Akaona hapana, niweke kitisho kwa sababu mimi sina madharau, lakini watu tena wawekewe mpaka. Aha.
Zaburi 9 mstari wa 20. Bwana, uwawekee kitisho mataifa na wajijue kuwa ni binadamu.
Rudia tena.
Bwana, uwawekee kitisho mataifa na wajijue kuwa ni binadamu.
Jo. Aha.
O Yehova, ubakhole bati ligali, ubakhole bamanye ndi obeye Nyasaye, nabuzwa babe bandu bakuza.
Ai. Yeye ameongeza karibu watu washutuke. Mungu wawekee. Rudia Bwana.
Bwana, uwawekee vitisho mataifa na wajijue kuwa ni binadamu.
Aha. Rudia Kiswahili kiluka. Ah, kiluka. Patia huyu. Lakini halikuza hosome nuwegara. Bandu banyala kwegosa.
O Yehova, ubakhole ligali bati yibi, ubakhole bamanye ndi obeye Nyasaye, nabuzwa babe bandu bakuza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaona Mungu ni mwenye hodari, hamdharau mtu, lakini uwawekee kitisho mbele, wajue hao ni binadamu, mataifa wajue hao ni binadamu kama binadamu wengine, hao sio Mungu, na wajue kuna wakati hata kama Mungu hakudharau, kuna wakati wewe utakapokufa hautaishi.
Yes. Yes.
Unaweza kuwa unadharau watu, unaweza kuwa unaona wewe ni special kuliko wengine, lakini wameweka kitisho mbele, ujue wewe ni nani, ujue wewe ni mwanadamu ambaye utakufa.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sasa Mungu hana madharau na watu, na wewe umedharau wengine. Wanasema madharau isiendelee sana, wameweka kitisho mbele yako, na hiyo ndio tisho. Katika vitabu vingine nasema ya kwamba mauti ndio kifo, ama hapo ndio mwisho wa mwanadamu.
Yes.
Fanya research ya kutosha. Watu ukiongea vile naongea hivi, hata hawasikiangi, hata imani ni hafifu. Lakini ukitaka fukuza shetani,
Moromere likuza.
ambia shetani ashindwe, hata kama ni gaidi. Wewe ndugu yangu, kaa chini tafadhali. Ukianza waambie watu tunataka tufukuze shetani, utasikia kila mtu anasema ishindwe, ishindwe na nguvu zake
Zote.
kwa sababu anaogopa nini?
Kifo.
Kwa hiyo Mungu ameweka mbele nini? Kitisho. Utembee, uishi, udharau, ukatae, lakini kitisho iko Ujue wewe ni binadamu,
Mbele.
Afae.
sio ati Mungu.
Akuzaa.
Mungu hana madharau aliyotuumba. Lakini sasa madharau hii imetokea wapi? Na wewe ni mtu wa kufa. Alafu nikasoma ingine kasema Mungu akiwa juu mbinguni anatazama watu ambao aliwaumba, hana madharau na hao, amewajua mama watu wamejua. Siku hizi watu wamejua tu watakufa. Watu wamejua, siku ndio hawajui. Lakini akasema nikiwa kule juu mbinguni nitatupa tu macho chini niangalie. Hiyo ni chapter 53 Job. Anasema sio Job, Psalms 53 anasema nini? Verse 1 and 2. Inasema ati Mungu akiwa kule juu mbinguni anaangalia tu chini aone ni mwanadamu gani aliyo na akili. Umepata? 53.
Zaburi 53:1.
Moja, ehe. Anza 1 na 2.
Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Ati Mungu hapo. Bwana, ingia uwanja. Tosha.
Abandu basiru babola mu mioyo gyabo ndi Nyasaye syabeyekho mba.
Tukaenda kwanza. Tukaenda kwanza.
Abandu basiru babola mu mioyo gyabo ndi Nyasaye syabeyekho mba.
Kwa sasa.
Abandu basiru.
Busiru bunyolekanira ibe Nyasaye yakumanya. Mungu hana upendeleo, Mungu hana madharau, lakini akiwa kule juu mbinguni anapotazama chini anaona watu, kuna wale wapumbavu wanasema hakuna nani?
Mungu.
Na Mungu aliyekuumba hakuwa na madharau na wewe. Kwa hivyo nataka ujue utakapoenda jehanamu usilaumu mtu. Ni vile wewe mwenyewe umetaka kwenda wapi?
Aha. Jehanamu.
Mungu akiwa kule juu mbinguni anaangalia chini aone kama kuna mtu mwenye akili.
Ako na akili.
Kumbe sasa mundu nakurangi musiro pagusinyika na niwe mwene weretera busiru. Bantu nibakuzaraba bagorora na kumbe niwe mwenye bagu unafanya watu wanakudharau. Bagu wewe mwenyewe umejidharau. Nze kihanza hanza mpembe ni chambo ramba kwenda huko na kihanza hanza. Wewe mwenyewe ndio umejiletea hiyo. Wewe tembea kama mtu. Mungu hana upendeleo, Mungu hana madharau na wewe.
Hallelujah.
Bantu bandi bagenda ata bakula burayi. Ibe nutaula burayi shauri yako. Bantu bandi babeza mukibara babe nisendi. Ibe nubura iyo ne yoyo. Bantu babeza nisendi. Nibe mwana ubura kwenda kenda. Kwa nini Biblia inasema ombeni nanyi Kwa sababu hujui kuomba, kaa na umaskini wako.
Mtapewa.
Usianze kulaumu wengine. Amen.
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 Ulikuwa umemaliza kamstari ka pili.
Bosi babe badamanu Kandi bamali kokora gukubihiriza.
Hey.
Sihabeho n'umundu kali mulala okoranga gabe malungi mba. Nyasaye ahenza kutura ku bandu bosi mwigulu. Arola niba abeyeho n'umulala obeye mugeri, kandi niba abeho n'umulala umusigamira.
Ula niba abeho mulala mugeni mukibala cha karunu busa tahenza ku bandu da. Mundu mugeni munyinga ya karunu abe amanyi Nyasaye. Mundu mugeni munyinga ya karunu abe asigamanye. Hiyo ndio qualification ya kwenda mbinguni. Uwe kanisani, uwe wapi. Na mimi nataka nipongeze. Waba wamanya kuza Nyasaye abora Yesu sameha, duliza mugoni. Nani utahulizaga bandu babora da. Kanyaga mbele. Kanyaga mbele. Amen.
Amen.
Huyu ni msandi wange huyu.